Leo ni siku ya kafara yako sasa.
Anaitwa Mchungaji Nelson.
Ni kweli mpendwa, hata neno la Mwenyezi Mungu linasema.
Swala la kuua na kuwatesa binadamu kwetu sisi wachawi ni swala la kawaida sana.
Nilikuwa natamani sana kukutana na wewe mchungaji.
Mara ya kwanza uliponiona ulinisifia sana.
Basi tunatakiwa tuwe wavuvi wa roho za watu.
Unapunguza marafiki wa dunia.
Niko tayari hata kwa damu 10 zijazo.
Nimesimama kijiji.
Itakuwa ni cha kwake. Ngoja nimpelekee. Sasa ameenda wapi? Basi sasa bahati yangu. Kizuri, kinang'aa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo Ngolo, hichi kitu kimekuwa kinanisumbua sana, na kila ninapojaribu kuivua ikacha nashindwa, na mara kadhaa huyo mtu amekuwa akinitokea, ila sura yake siioni.
Du, pole sana rafiki yangu. Unajua shetani na vibaraka wake wapo kazini. Unalijua hili anga limetawaliwa na mapepo wachafu. Ukiwa hauna imani lazima watakutetelesha. Hawana pa kwenda kabisa, wanamwangalia tu yule ambaye hana imani. Kama unataka hiki kitu kikutoke na kiishe kabisa, Happy, jibu ni moja tu. Unatakiwa tuongozane kwenda kwa mchungaji akakuombee, na Mungu atasikia maombi yako na imani utakuwa huru. Maana hata maandiko yanasema mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli.
Ngolo, unaongea nini wewe?
Karibu. Vipi? Kuna ujumbe wowote?
Hapana.
Vipi mkuu? Amepongeza kazi tuliyoifanya? Maana tumeifanya kwa ustadi sana.
Swala la kuua na kuwatesa binadamu kwetu sisi wachawi ni swala la kawaida sana. Kwa hiyo mkuu amelichukulia kawaida tu. Mimi wala hilo halijanileta. Lililonileta ni swala la kafara yako.
Sasa tunafanyaje?
Kama nilivyokuambia, mimi niko tayari kusaidia ili utimize lengo lako. Hakikisha itakapofika usiku wa leo Jose anafika Kilingeni ili ukamilishe kafara yako.
Sawa, mimi niko tayari, lakini mimi sina njia yoyote ya kumtoa hapa Jose na kumleta Kilingeni.
Yaani mimi nakwambia mambo yangu, alafu unaniletea mambo ya Mungu. Mimi nimeeleza Mungu hapa. Naomba utoke. Naomba utoke.
Sasa hapa nimezungumza kibaya kipi? Ina maana hapa duniani kuna watu wanamchukia Mungu kiasi hiki? E Mwenyezi Mungu, tusamee sisi kwa sababu hatujui tulitendalo.
Tupe mwisho mwema. Ama kweli shetani yupo kazini.
Mimi nitakusaidia, wala usijali. Ninachotaka mimi uyaepuka haya masimango ili na wewe uwe mtu mwenye nguvu. Haya, mimi naondoka.
Kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Habari yako?
Salama, kwema.
Ni kwema. Samani, mimi ni mgeni maeneo haya na kuna mtu namtafuta. Anaitwa Mchungaji Nelson. Ni mgeni lakini sio mgeni sana. Ana muda sasa yupo katika hiki kijiji. Nimesikia habari zake. Ndio maana nimeamua kutoka kijiji cha pili kuja kumtafuta.
Edward,
Afadhali nimekukuta.
Karibu nyumbani tuongee.
Asante, haina haja. Tunaweza tukaongea tu hata hapa hapa. Edward, nimekuja hapa na jambo moja nataka tuzungumze. Unajua sisi tumeamua kumtumikia Mungu. Basi tunatakiwa tuwe wavuvi wa roho za watu, kuwatoa kwenye mambo ya kidunia na kuwaleta nyumbani kwa Bwana.
Mbona sisi tuna imani? Alafu Ngolo, mbona sisi tunazungumza kila siku?
Mtu ametoka mbali kuja kumtafuta mchungaji, lakini sisi ambaye tuko karibu naye hata tuone umuhimu wake. Hii ni fursa. Mimi mwenyewe nilikuwa naogopa kumfuata mchungaji kwenda kumuomba msamaha, lakini namtumia huyu huyu mgeni aliyetoka mbali ili kwenda kuomba msamaha. Nimepata njia. Asante Mungu.
Kaka, labda unamfahamu, nisaidie.
Ndiyo namfahamu, na sio kumfahamu tu, hadi napafahamu kwake. Ninaweza nikakupeleka, lakini muda huu sidhani kama atakuwepo nyumbani, maana muda mwingi anakuwa kwenye huduma. Kama sio kanisani, basi anatembelea wagonjwa, yatima.
Unajua naumia sana kuwaona watu wanavyoangamia kupitia mambo ya kidunia. Kuna wengine sio ridhaa yao kwenda huko, lakini ni hila tu za wanadamu zinawafanya waende huko. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Happy. Nilikutana naye juzi kati, amenielezea matatizo alionayo. Anasema kuna kitu huwa kinamtokea kibaya. Si unajua tu kuna wengine huwa wanawekewa roho chafu na wengine huwa wana roho za kulisi. Mimi ninavyohisi yule roho ni mchafu tu kupitia hila za wanadamu.
Ni kweli mpendwa, hata neno la Mwenyezi Mungu linasema Kutoka kitabu cha Filipi 4 mstari wa 9, mambo yote mliojifunza kwangu yatendeni na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tutenge muda wetu, twende tukatafute kondoo wa Bwana aliopotea, tuwakusanye na kurudisha kwenye zizi lake. Hata neno la Mwenyezi Mungu linasema kondoo mmoja akirudi kwa Bwana, hata malaika wa mbinguni wanashangilia.
Na wenye uhitaji wa neno la Mungu. Labda tujaribu, tukimkuta basi.
Asante sana kaka. Nikifanikisha kumpata, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Maana nina matatizo mengi hata hayaelezeki.
We kuwa na imani, kila kitu kitakuwa sawa. Basi tuondoke.
Upo sawa kabisa, kwa sababu hata Meshaki, Shadrach na Abednego waliungana kwa pamoja kukataa kuabudu kabisa sanamu. Hata walivyotupa kwenye tanuru la moto hawakuungua, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao, alishuka kutetea imani yao. Naamini hata mimi na wewe na wengine wote tuliamua kumfata Mungu, tukipambana kupinga mila za hiki kijiji, tunaweza. Mungu atashuka kutetea imani yetu. Edward, hata neno la Bwana linasema, yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu.
Ni kweli mpendwa, hapa sasa nakuelewa.
Sawa, mimi nilikuwa na hilo tu, acha nirudi.
Asante. Mungu akubariki sana uendako.
Kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Nimechoka kuteseka na hichi kidude. Mbona kinanitesa sana? Leo nataka niamue maamuzi magumu. Nikitupe tu ili kisinisumbue tena. Yaani kinanitesa, nakuwa mtu wa hasira. Mbona hapo awali kabla ya kukikuta sikuwa hivi? Hapana. Hebu ngoja nikitupe. Nikitupe tu. Lakini chenyewe ni kizuri. Hapana. Itakuwa kina nia yake hichi. Mbona kimenibadilisha hivi? Hapana. Lakini kwa nini kila nikitaka kukitupa nafsi inagoma? Moyo wangu unakuwa unakataa kabisa. Ngoja nikitupe.
Jose.
Mchungaji, shikamoo.
Marahaba Jose. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mchungaji.
Mchungaji, shikamoo.
Marahaba. Kwema.
Ni kwema.
Kwanza nianze na samahani mchungaji kwa yote yaliyotokea. Najiona kama mimi mjinga. Maana ulijitahidi sana kunifundisha kuijua ukweli. Sijui nini kilitokea. Najiona mjinga mchungaji. Nisamehe tu. Sikufanya hivyo kwa kusudia. Nilijikuta tu kwenye hiyo hali. Nikawa na kuchukia. Tena nikaaminishwa na dada kwamba we ni mchawi. Kumbe wewe umesimama kwenye haki. Nisamehe mchungaji. Muda mwingine naona aibu hata kukutazama kwa yote niliyokufanyia.
Kwa nini unanitupa? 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 Kwa nini unanitupa?
Kwani wewe ni nani? Na una uhusiano gani na hii kacha?
Nilikuwa natamani sana kukutana na wewe mchungaji, lakini nilikuwa nakuonea aibu. Ila bahati nzuri nimekutana na huyu kijana akiwa anakuulizia. Kwa hiyo nikaona sio vyema na mimi niongozane naye kumleta kwako ili nije kuomba msamaha.
Ni vizuri sana Jose. Lakini kukumbushe tu kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu. Na mimi na imani kabisa kwamba yote haya yalitokea kwa sababu ya kuimarisha imani yako. Kwa hiyo wala hata usijali, sikuwahi kukuchukulia vibaya. Kwa hiyo usijali, sikuwahi kukuchukulia vibaya. Sikuwahi kukata tamaa kumshirikisha Mungu juu yako. Dunia na mambo mengi sana Jose, ambayo vijana wa sasa hawawezi kuyaona kabisa. Lakini ukiamini, ukimjua Mungu, Mungu atakufundisha yote. Kama umeamua kurudi, huwa kuna vitu viwili. Unapunguza marafiki wa dunia, unaongeza marafiki mbinguni. Hivi ulivyoamua kurudi Jose, hata malaika wameshangilia. Lakini katika dunia ya kawaida kuna baadhi ya watu wanachukia. Nikuombe tu, jitahidi sana kuendelea kumuomba Mungu akusaidie, maana dunia tulionayo imejaa mabaya mengi sana.
Mara ya kwanza uliponiona ulinisifia sana. Navutia, nang'aa, napendeza. Kwa nini unachukua maamuzi ya kunitupa? Sasa nisikilize, nina mkataba na wewe.
Mkataba?
Kukubali kuniokota, tayari tushafanya makubaliano mimi na wewe, kwa sababu ulinisifia na kunipenda. Kwa hiyo wewe ni rafiki yangu na utaishi ukifuata sheria zangu.
Kama ni kidude chako, chukua tu, mimi usinizuru, chukua.
Sasa nisikilize, ole wako unitupe tena, utajuta kunifahamu.
Bila kuomba, bila kumshirikisha Mungu, bila kulitaja jina la Yesu, Jose, hatuwezi kupona hata kidogo. Maana shetani ana nguvu sana. Jose, shetani ana nguvu. Shetani anawatafuta watu walio kwa Bwana ili awapeleke kundini kwake, ili aweze kwenda nao kuzimu. Mungu akusaidie sana kijana. Karibu sana.
Asante mchungaji.
Jose, wewe unaweza ukaenda tu nyumbani sasa, ili mimi niweze kuondoka na mgeni. Lakini zingatia hichi nilichokuambia. Shetani yuko kazini. Shetani anawinda roho yako.
Basi sawa mchungaji. Rafiki.
Ubarikiwe kijana.
Amina.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka, wahuni walinipinga, lakini jina lako Yesu liliwaka kama moto. Lako Yesu linavunja kila pingu. Lako Yesu linang'aa gizani, tukiita jina hilo milango. Kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Muligwa,
Bosongo.
Leo ni siku ya kafara yako sasa. Kwa hiyo tutamchukua Joyce tuende naye kilingeni kwa ajili ya kukamilisha utaratibu wa mwisho wa kafara yako. Joyce, hongera kwa hili, japo lina maumivu, lakini litakupa nguvu.
Sawa, mimi nipo tayari kwa kila kitu.
Wala usijali Joyce, uchawi ni gharama iliyobeba damu ya ndugu zetu tuwapendao. Kwa hiyo tunapofanikisha kuwatoa ndugu zetu tunaowapenda, tunapata nguvu.
Hilo nalijua. Leo ni damu yangu ya kwanza. Nipo tayari hata kwa damu 10 zijazo. Niliuchagua uchawi kuwa karama yangu, kwa hiyo hakuna kitakachoniogopesha.
Mkuu. Mkuu. Mkuu, hii ndo target ya Joyce.
Etumalikasha. Amefanya jambo jema sana. Ehe. Na Joyce mwenyewe yuko wapi?
Joyce nimemwacha kwenye kilenge kidogo kule. Si unajua mkuu, yeye hajawahi kutoa kafara, ndio maana anaogopa. Uchawi wake ni wa kununua tu.
Sasa mimi nina akili nyingi sana. Nitaugawanyisha huu mwili mara tatu. Ule uliobaki nyumbani na hapa nitaugawanyisha mara mbili. Kuna mwili nitabaki nao na kuna kopi utaondoka nayo. Hiyo kopi hakikisha unarudi nayo mpaka kwao Joyce, ukaiache nyuma ya mlango ndani ilipolala maiti. Na umpatie taarifa Joyce asitangaze msiba mpaka tukamilishe taratibu zetu. Kwa maana taratibu zetu zitakamilika siku atakayokuwa wanazika. Siku wakimtoa nje kwenda kumzika, sisi tutakamilisha jambo letu. Tutaziunganisha kopi zote na utakuwa mwili mmoja, na kisha tutakamilisha kafara yetu. Umenielewa? Sasa mchukue huyu uondoke naye na ukafanye nilivyokuelekeza. Sawa? Haya, ondoka. Furaha yangu mimi kama mchawi ni kuona binadamu mnateseka hivi. Wewe uliyebaki utakaa kwenye lango langu la kuzimu mpaka nikamilishe kazi yangu. Etumalikasha abwari national gram. Ingia. Etumalikasha. Siku zote mchawi aliyekomaa hajawahi kushindwa hata siku na moja. Huyu anayepambana na mimi ana akili nyingi sana, lakini hii vita hatoiweza hata siku na moja. Lakini huyu binti ameanza kunifurahisha sasa. Ameniletea kile nilichokuwa nakihitaji kila siku. Wallahi, akikamilisha kafara yake nitamuongezea nguvu mara 10 alizonazo. Na we mtumishi, hii vita huiwezi, ndo inaanza. Na hakikisha namaliza waumini wako wote, na ikibidi na wewe nitakuteketeza. Etumalikasha.
Kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Mama mdogo, naelekea wapi?
Natoka kidogo. Vipi, umetoka wapi? Maana ulikuwepo hapa nyumbani mara ghafla pa umechiropoka. Sijui hata ulienda wapi.
Nilienda kumuona Edward, ni kijana ambaye watu tunasali naye. Si unajua tupo kwenye harakati za ukombozi wa kukomboa hiki kijiji mama mdogo. Yaani hiki kijiji kuna watu wengine kabisa hawaamini kuhusu ukuu wa Mwenyezi Mungu, bado wanaamini imani potofu. Kwa hiyo mimi na waumini wenzangu tunapomuona mtu au watu wanaenda kinyume kabisa na sheria za Mwenyezi Mungu, huwa tunajaribu kushirikiana kuwarudisha kuwa na imani ya kweli ili wamtumikie Mungu aliye juu.
Samahani kidogo kwa huu muda ambao sikuwepo hapa. Si unajua majukumu ya huduma. Kwa nilikuwa nimeenda kutoa huduma sehemu.
Lakini hakuna kilichoharibika kwa sababu nimekukuta. Uliniambia kuna jambo nataka tuzungumze. Karibu na kusikiliza.
Asante mchungaji. Ujio wangu mimi nimekumbana na changamoto nyingi. Mchungaji, nimesikia taarifa zako na ndio maana nikaamua kukutafuta. Natamani sana huduma unayoifanya hapa ungelihamishia kijijini kwetu, kwa sababu neno la Mungu halipo kabisa. Watu walio wengi wanaamini mila zao na sio neno la Mungu. Labda tu niingie kwenye mada iliyonifanya mpaka sasa hivi nikawepo hapa. Mimi ni mtoto wa mwisho kwenye uzao wa mama yetu.
Binti yangu, yaani mimi mpaka hapo sina hata kipingamizi tena. Kwanza naomba Mungu akutie nguvu, muweze kufanikisha jambo ambalo mnalifanya, kwa sababu najua ni jambo kubwa sana ambalo mmelibeba nyinyi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi. Na mimi kuanzia leo sitakupinga tena, kwa sababu kuwa Mwenyezi Mungu nimeuona. Toka ile siku yetu tukio liliponitokea pale, kiukweli nilishinda kupitia imani yako wewe mwanangu na kupitia maneno yako. Ama kweli Mungu mnayemwabudu ni Mungu kweli kweli. Ni kweli hiki kijiji hakiamini, kina imani potofu nyingi sana. Mimi mwanangu nakuunga mkono. Tena ikiwezekana Jumapili inayokuja naomba tu nipeleke kwenye hilo kanisa unalosali, na mimi nikaushuhudia ukuu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu aliyonitendea ni makubwa sana. Kwa maana kuna mtu anaweza akaona mnachokifanya ni ujinga, labda hamna akili, kumbe mnachokifanya ni kikubwa sana mwanangu. Mimi naamini siku ya mwisho mtavikwa taji la uzima. Mungu tuatie nguvu.
Na katika ukoo wetu kuna mila na desturi ambazo mimi zinanichanganya. Yaani mtoto wa kwanza katika uzao ni lazima afe. Na mimi mke wangu ni mjamzito, hivyo sitaki kabisa kumpoteza mwanangu. Ndiyo maana nimekuja baba, unisaidie. Kama kuna uwezekano niyavunje kabisa haya maagano ya nyumbani kwetu.
Kwanza pole sana. Lakini pia mimi na imani kabisa kwamba umefata wito wa Roho Mtakatifu. Ndio maana uko mahali hapa. Asante sana kwa kutofata mila na desturi za kwenu. Maana yake kufanya tu hivyo umeijua kweli. Tutaingia kwenye maombi ili tuombe. Tutamshirikisha Mungu kwenye hili jambo lako, na imani atafanya wepesi. Utakaa na sisi hapa tukiendelea kuomba, kwa sababu maombi ndio kila kitu kwa Mkristo. Maana hata maandiko matakatifu yanatuambia tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Kwa hiyo tutaingia kwenye maombi kwa siku chache ili Mwenyezi Mungu aweze kuvunja maagano na kuharibu mipango yote ambayo imeandaliwa kwenye familia yako. Umenielewa sasa?
Nimekuelewa mchungaji.
Mamdogo, siku ambazo nilikuwa nazitegemea katika maisha yangu ni siku ya leo. Wewe kukubali kumtumikia Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo hata malaika wa mbinguni wamefurahi kusikia hili. Naona kuwa Mwenyezi Mungu sasa unavyojidhihirisha mbele ya watu wake. Na imani hata watu wengine ambao walikuwa hawaamini kama wewe huko waliko wamempokea Bwana Yesu. Hivi kuna kazi yoyote labda umebakiza? Na usiku tunapika nini? Na huko unakoelekea unaenda kuchukua muda gani? Mama mdogo, niambie basi, unajua mwenzo mimi leo na furaha yani.
Basi sawa, kwa sababu hutaki kuniambia, mimi nitakufanyia surprise. Ukirudi tu utakuta nimefanya kila kitu. Nitakupikia na kile chakula ambacho wewe unakipenda. Sawa mama mdogo?
Haya mwanangu, ngoja mimi niende.
Sawa, safari njema, Mungu akutangulie.
Amina.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mchungaji, shikamoo.
Marahaba Edward, karibu.
Kaka, habari?
Salama kwema.
Kwema kaka.
Karibu Edward. Edward, huyu ni mgeni wetu, ametoka kijiji cha pili na ameongozwa na Roho Mtakatifu kuja mahali hapa. Kuna shida ambazo zinamsumbua.
Karibu sana ndugu yangu.
Shukrani sana kaka.
Hata neno la Mwenyezi Mungu linasema kutoka Marko 3 mstari wa 29, mtu yote atakayemkufuru Roho Mtakatifu hana msamaha wa milele, bali atakuwa na dhambi ya milele. Ningependa ndugu yangu kuomba kitu kimoja, kwa sababu umeamua kumtumikia Mwenyezi Mungu na kwenda njia iliyo sahihi, naomba tupambane ili Mwenyezi Mungu aweze kutupa karama mbinguni.
Basi sawa. Kwa hiyo Edward, utaongozana naye na utamjumuisha kwenye vipindi vyote vya maombi.
Okay, tunashukuru mchungaji. Naomba tukuache kidogo tuweze kuondoka.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka, wahuni walinipinga,
Acha Mungu aitwe Mungu. Huyo ndio Mungu wa majeshi.
jina lako Yesu lili. Kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Unaenda wapi?
Amna, mimi sikukimbie. Nilikuwa tunaenda huko, kwani mimi siruhusiwi kutembea tembea kufanya kazi zangu?
Nisikilize binti, huwezi ukandanganya kitu chochote. Tambua umenibeba hapo katika mkono wako, na huwezi ukanificha kitu chochote, na najua unapoelekea. Unaenda kuombewa, si ndio? Haya, kwa usalama wako rudi nyumbani kabla sijafanya kitu kibaya. Nisikilize nikwambie, mimi na wewe tushaweka maagano na hayawezi kuvunjika kirahisi. Na kuhusu maombi, mimi na maombi ni vitu viwili tofauti. Naomba urudi nyumbani.
Hapana. Mimi naona kama unanitesa sana, unanisumbua. Kama shida ni hichi kidude chako, mimi naomba nikupe tu, niache tu huru na maisha yangu. Please, naomba, sina amani.
Unakuwa mkaidi, si ndio? Naomba urudi nyumbani. Mimi ninaishi na wewe Na nimechagua kuwa na wewe. Ninakupenda. Na usije ukarudia tena kwenda kwenye maombi. Hiyo ni kinyume na maagano yetu. Nitakuja kukuua. Rudi nyumbani.
Kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Ewe binti, njoo sehemu ya taarifa. Kuna sehemu nataka nikuagize.
Edward, ni wewe? Ni mimi kweli au naota?
Jennifer, ni mimi huyu, wala hujakosea. Nadhani wewe unazungumzia zama za kale, mimi niko zama za sasa. Kila kitu kinawezekana. Mimi nilikuwa mtu mbaya, lakini sasa nimekuwa mtu mzuri na nimebadilika toka nijue kweli. Jennifer, kweli yenyewe ninayozungumzia mimi hapa ni kumjua Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, aliyekufa msalabani kwa dhambi zetu. Kwa hiyo Jennifer, kama mnavyoona, hakuna lililoshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nimebadilika. Nimetoka kuwa mtu wa zamani na kuwa kiumbe kipya. Namaanisha nimetoka kwenye wakati na sasa nipo kwenye nyakati zilizopo. Nakushauri na wewe, kama bado hujabadilika, badilika. Uache mambo yako ya zamani na umrudie Bwana. Maana mambo ya dunia ni ubatili mtupu.
Etu Malikasha, nisikilize kwa umakini. Nataka nikuagize kwao Joyce. Kuna zindiko unaenda kuliweka. Naomba ukafanye kwa akili zako timamu, kwa sababu ukikosea itakuwa ni adhabu kwetu. Unanielewa?
Sawa mkuu.
Hiyo dawa utaenda kuiweka kitandani alipolala, ili awe mfu rasmi, asiweze kunyanyuka wala kuzungumza na mtu yoyote. Unanielewa? Hakikisha unaenda kuiweka nilipokuagiza. Ukiweka sehemu tofauti utakosea sana. Hiyo dawa utaenda kuiweka nyuma ya mlango, ili kusudi akiwa anapita mtu asimuone, lakini yeye atakuwa na uwezo wa kuwaona binadamu wenzake. Usichanganye tafadhali, mpaka siku tukikamilisha kazi yetu tuweze kumchukua. Unanielewa?
Kwa hiyo ndo naenda kanisani?
Ndiyo, na hapa nipo nimechelewa. Na wale wa maombi wenzangu ili tuwahi ibadani. Tutaonana wakati mwingine.
Oi mamgwani, mambo ni aje? Sasa kila siku nakusumbukia, si unipe jibu langu mama, au unasubiri mimi nife ndio unipatie jibu nikiwa kwenye kaburi? Sikia nikwambie, hao wengine wanakuchezea tu. Njoo kwa Edward AK Black Voice. Ngoja nikupatie introduction kidogo.
Na hiyo utaenda kuiweka kwenye lango la kuzimu. Hilo lango ndo litatumika kumchukua yeye, kumpeleka kwenye sadaka yetu. Nenda kaiweke hiyo dawa, itakuwa kama sehemu ya ulinzi mpaka siku tukikamilisha kumchukua. Mtu yoyote asilizuru lile lango. Naomba tafadhali, kila dawa kaiweke sehemu niliyokuelekeza. Ukizichanganya tutapata adhabu kubwa sana. Ninakuamini, kafanye kazi niliyokuagiza. Sawa binti?
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa. Acha nikafanye kama ulivyoniagiza.
Haya, nenda. Emali Mos Etumali kasha. Sikiliza ewe mtumishi, siku zote vita ya mchawi haijawahi kushindwa na mtu yoyote. Wewe ukituchezea sana akili zetu, tutakufanya kama Jose. Mimi ndo gwiji mchawi, mchawi mkubwa hapa kijijini. Sio kijijini, mimi ni mchawi niliyeshindikana mpaka kuzimu. Usicheze na mimi mtumishi. Etumali kasha.
Huyu demu anaboa, ndoto fulani za kukaa Singapore. Ana switi na vimacho vya glory. Akicheza kidogo atutafikiri msukuma matuloli. Nilimwomba game akanipatia mtima, safari ya Mwanza na imalizia China. Sikia kwanza, hiyo ni introduction. Vipi? Tunaendelea au?
Umemaliza?
Yeah, like that.
Nilijua tu utaanza kuongea huo ujinga wako ambao unaongeaga kila siku. Hivi nikwambie mara ngapi? Nikubebe sasa wewe hivyo ulivyo, nikupeleke nyumbani kwetu. Sio utaenda kuibadi kitanda wewe? Unajiangalia kweli jinsi ulivyo wewe? At least hata ungekuwa sio mtabangi, ningejaribu kukufikiria fikiria. Wewe ni kijana mzuri, sikatai, lakini tabia zako ndio zinanifanya mimi hata nisikukubali. Bangi wewe, sigara wewe, wizi wewe, na sasa hivi tena unataka wanawake. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia. Sasa nisikilize, sikutaki, sikupendi na siwezi kuwa na mwanaume chogo kama wewe. Sikutaki, sikupendi na siwezi kuwa na mwanaume chogo kama wewe. Kumbe hata shetani anaweza kuwa malaika. Edward amekutana na nini mpaka akaanza kusali? Maana mimi ninachokumbuka alikuwa mkabaji, mvuta bangi, alikuwa ni mtu mchafu ambaye haeleweki. Au amefuata wanawake kanisani? Maana vijana wengi wanaingia kanisani kwa gia ya kusali, kumbe wanafata wasichana, na wakishapata tu wanachokitaka wanaacha kusali. Sasa hapo sijui Edward umeokoka kweli au na wewe ni wale wale?
Kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima.
Wachawi walinicheka.
Tausi, nakusikiliza.
Mchungaji, mimi nina shida kidogo na yeye. Kakangu Jose siku hizi nyumbani haonekani, na mlangoni kwake kuna kufuli, na nikijaribu kumuulizia dada kuhusu kaka hafuatilii kabisa. Na kingine, hata dada pia nyumbani siku hizi hashindi. Yaani nashindwa kuelewa, nashindwa kabisa kuelewa kuhusu kaka yangu. Naomba unisaidie mchungaji kwa hilo.
Pole sana mwanangu. Wakati najiandaa kuja kanisani, Roho Mtakatifu alisema na mimi na akaniambia bado tuna vita kubwa sana, na ili tushinde lazima tuongeze bidii ya maombi. Hapa sasa napata majibu ni kwa nini Roho Mtakatifu alinisemesha vile. Kwa hiyo basi, Tausi, pole sana kwa kuendelea kupitia matatizo magumu angali wewe ni binti mdogo, lakini na imani Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye hashindwi jambo. Changamoto unazozipitia kwa kawaida ziko nje ya uwezo wako, lakini nikutie moyo, kiroho wewe ni mtu mkubwa sana, kwa sababu moyo ulionao kuna watu wazima wengine hawana. Kwa hiyo nikukumbushe tu, tuendelee kudumu katika maombi. Muda sio mrefu mafuta na maji yatajitenga. Wewe nenda nyumbani, halafu tuzingatie tu zile ratiba zetu za maombi na imani kwamba Mungu atatenda. Yupo Mungu wa mbinguni tunayemtegemea, Mungu ambaye hajawahi kushindwa milele. Huyo ndio tegemeo letu. Alikuwa na sisi mwanzo, hata tuache hata mwisho. Kwa hiyo basi, imani yetu ni kushinda, wala hata usijali.
Asante mchungaji.
Basi sawa.
Sawa, mimi naenda.
Nimesimama kijiji kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni, kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka, wahuni walinipinga, lakini jina lako Yesu liliwaka kama moto. Jina lako Yesu lina kijiji kilijaa giza, hakuna aliyejua jina lenye uzima. Wachawi walinicheka.
Nisaidieni, naombeni mnisaidie. Jamani, nisaidieni.
Tausi, tuondoke, hii sehemu sio salama.
Nimebakiza siku chache nitakufa, nisaidieni.
Hapana, hata tusikilize mpaka mwisho, tuone ni nini kitakachotokea. Sawa. Tausi, tuondoke. Mchungaji alishawahi kuniambia kuwa ukitaka kushinda lazima uwe na imani ya kweli. Mimi na imani hatuwezi kudhurika kwa chochote kile, kwa sababu tunaye Yesu.
Binti, unaenda wapi?
Hivi dada, wewe utanifuatilia mpaka lini? Kwa nini usiniache huru na maisha yangu? Yaani nimechoka, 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 sitaki. Hebu niache huru basi na maisha yangu. Kwanza sijui ni pepo, sijui ni nani. Yaani kila tukikutana umevaa mavazi meupe. Kila siku unaniambia kwa mimi na yeye tuna maagano. Maagano yapi mimi na wewe? Yaani kama shida ni hichi, naomba uchukue uniache huru na maisha yangu. Mimi sitaki, nishakuchoka.
Nilishakwambia siwezi kukuacha. Na nimeshakukataza kuenda kwenye maombi.
Yaani kama sababu ni hichi kidude chako, naomba uchukue. Mimi nishakuchoka, sitaki, nimechoka. Unanisumbua sumbua sana.
Hapa hapa tena, leo tumekutana. Sasa wewe nataka nikupe adhabu na kuzima masaa 6. Wewe utakaa hapa na ukiamka hautakuwa na fahamu zinazokusumbua.
Wewe umekuwaje? Na ni kwa nini umelala hapa? Ninawiwa kufanya maombi na wewe.
Kwa jina la Yesu. Nilifika nikiwa mgeni